إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الناس عباد الله، kutokana na dunia ilivyotutawala leo, imefika wakati tunasahau ya kuwa tutaondoka katika ardhi hii, na iko siku ambayo Allahu tabaraka wa taala atakusanya walioko fi mashariqil ardhi wa magharibiha, abyadhuhum wa aswaduhum, kabiruhum wa saghiruhum, aghniyauhum wa fuqarauhum, wote wapelekwe katika mahshar na wahisabiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha Allah tabaraka wa ta'ala yatukumbusha ya kuwa tukumbuke siku ambayo tutaondoka katika ardhi hii na tutaenda kulipwa kwa zile amal ambazo tumezifanya katika mgongo wa ardhi hii. In kana khairan fa khaira wa in kana sharran fa sharra. Ikiwa ni khairi itakuwa ni khairi, na ikiwa ni shari itakuwa ni shari. ولهذا يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na mziangalie nafsi zenu. Kila mmoja wetu angalie nafsi yake, ni zawadi gani ameitangulizia nafsi yake siku ya Kiyama. Walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi imeitangulizia nini siku ya kesho. Siku gani?
Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ambayo yule aliyekufa tunamuita milionia, ya kuwa yeye ni dhumal. Siku ambayo yule aliyekufa tunajua huyu alikuwa na msururu wa watoto, hatofaidika na mali yake, hatofaidika na watoto wake, hatofaidika na viwanja vyake, isipokuwa kwa nafsi ambayo ilihisabu nafsi yake akarejea kwa Allah na akaitangulizia nafsi yake yale ambayo anaridhia Allah. Walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad, na kila mmoja wetu aiangalie nafsi yake na kuiuliza yapi ameyatanguliza mbele ya Allah juu ya nafsi yake siku ya Kiyama. Wattaqullah, mcheni Allahu tabaraka wa taala kwa hiyo nafsi yenu, kwa yale ambayo mnamfanyia Allahu tabaraka wa taala, kwa amali ambazo mnafanya kwa Allahu tabaraka wa taala sirra wa alania, kwa kuonekana na kutoonekana, kwa kujulikana na kutojulikana. Wattaqullah, muogopeni Allah, mcheni Allah juu yenu na nafsi zenu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah ana habari ya yale ambayo tunayatenda. Allah ana habari kwa yale ambayo mnayafanya laila wa nahara. Allah ana habari kwa yale ambayo mnayadhihirisha na mnayaficha. Walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad, kila nafsi ya mmoja wenu iangalie imetanguliza nini mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Kuna siku ambayo nyinyi mutasimamishwa mbele ya Allah, mjibu moja baada ya moja. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala mukhatiban li jami'i an-nas, ya ayuha an-nas ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazun an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Aya ya kwanza Allahu amewahutubia waumini, ya ayuha alladhina amanu ittaqullah walitanzuru nafsun ma qaddamat lighad. Aya ya pili Allah tabaraka wa taala anawakusanya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waumini katika wao na wasiokuwa waumini, wakubwa katika wao na wadogo wao, weupe wao na weusi wao, Waislamu wao na makafiri katika wao, mafajiri na mafasiki katika wao. Allah tabaraka wa taala yaqul ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu nyinyi. Hapa akawakusanya wakina Ali, Muhammadi, wakina Joni, wakina kama wote, akawaweka sehemu moja. Ya ayuha nnas ittaqu rabbakum, ogopeni Allah tabaraka wa taala. Thumma madha? Wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi, na muiogope siku ambayo baba hatoweza kumnufaisha mwanawe kwa amali zake, wala mwana hatoweza kumnufaisha baba kwa amali zake. Kwamba baba pengine amehesabiwa na mwanawe amekaa pembeni akamwona babake anahesabiwa, thumma baada dhalika pengine baba ni kuchukuliwa kupelekwa motoni, baba anapelekwa motoni, mwana anajitolea niweke mimi badala babangu. La, wakhshau yauma, iogopeni siku hii ambayo Allah tabaraka wa taala anasema Walitanzuru nafsun ma qaddamat lighad, kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa siku hii. Enyi watu mcheni Allah. Wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi, baba hatomfaa mwana wala mwana hatomfaa babake. Walitanzuru nafsun ma qaddamat lighad, ni siku nzito ibadallah. Ni yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Hakuna mchezo hapo. Siku ambayo baba atamkimbia mwana, mama atamkimbia mwanawe, mtu atamkimbia rafiki yake, ndugu atamkimbia kakake, na wamezaliwa tumbo moja. Waman fil ardhi jamia, na wale ambao waliokuwa wanapendeza wote katika ardhi kwake yeye watakuwa ni maadui. Sasa hataki kupata habari nao, kila mtu analia yalla nafsi, yalla nafsi, kila mtu analia kwa nafsi yake. Inna wa'da Allahi haqq, ahdi ya Allah aliyotoa ni ya ukweli, ya kuwa tutaondoka katika ardhi hii na tutasimamishwa siku hiyo. Inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya. Allah anasema yasikupotezeni, yasikughuri maisha haya ya dunia, ukajiona wewe na vipesa viwili vitatu ikawa watu hatukohoi, ikawa ni sababu ya kuwadhalilisha wenzako, ikawa ni sababu ya kuwanyanyasa wenzako, ikawa ni sababu ya kuwavunjia heshima zao wenzako. Fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, na asikughuri kwa Allahu tabaraka wa taala yule mwenye kuwaghuri shaitan. Ayuha nnasu ibadallah, siku hii Allah ametutahadharisha sana tutangulize amali za kheri kwa ajili ya siku ya Kiyama. Allahu tabaraka wa taala akaizungumza uzito wake kabla watu hawajasimama kiyama na kuhesabiwa, imma ende motoni imma ende peponi. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Enyi mlioamini, muogopeni Mungu wenu aliyekuumbeni kwa siri na kwa dhahir. Hakika habari ya kiyama si mchezo, habari ya siku hiyo si mchezo, ni jambo kubwa mno. Allah tabaraka wa taala kuwa anatukhofisha, bali anatukumbusha nafsi zetu tukumbuke, shilingi niliyoichukua isiyo halali kwa fulani nitafufuliwa na atadaiwa shilingi yake. Haki ya fulani niliyoichukua kwa mtu, siku hiyo ikifika itabidi nichukuliwe haki yake kwangu. Nilimpiga, nilimdhulumu, nilimwaga damu yake, nilimvunjia heshima yake. Na hili limejaa sana katika mujtama wa Kiislamu, limejaa sana katika baraza za Waislamu, limejaa sana katika masakin, katika vibaraza na maskani za vijana wa Kiislamu, limejaa sana katika mitandao, kukuta Waislamu baina ya Muislamu na Muislamu wanadhalilishana mitandaoni. Ukija kwenye siasa ndio usiseme. Hii ndio hali tulionayo leo. Ya ayuha nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'a shay'un adhim. Allah anasema msifikirie kwamba hii siku ni siku ya mchezo, kabla watu hamjaenda kuhesabiwa. Yauma tarawunaha, siku hiyo mtakayoiona, tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at. Hakuna kitu kinapendeza kama mama amejifungua mtoto wake, ima Makadara ama kwa hospitali yoyote, kisha analetewa yule mtoto wake, anamuangalia. Baada ya masaa mawili matatu ama dakika 10, aambiwe yule mtoto hufai kumiliki.
Pale alipo hata kama hawezi kusimama mtamalizana. Hakuna kitu kinauma kama kuzaa na mke, mwanamke na mtoto ulilea kama mume miezi 9 mpaka amejifungua, mwaka wa kwanza, wa pili, limekuwa barobaro, kisha mke pengine mnagombana nakwambia nyo yule mwana alikuwa si wako, alikuwa ni wa mwingine. Unasikia vipi wewe? Unasikiaje? Polisi, vikao vitaanza kwa familia, vitaenda kwa polisi, vitaenda mpaka mahakamani, mpaka mwisho tuwataka DNA. Watafuta kutaka kujua hili kwa damu yako ama si yako. Lakini angalia kwa uzito wa siku ya Kiyama, yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Hata mama aliyekuwa ananyonyesha kitoto chake kichanga kakizaa, kina siku, kina mwezi, kina mwaka, atasahau habari ya kila alichokuwa na kinyonyesha. Uzito wa siku hii ibadallah. Watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, aliyebeba mimba sawa ni mnyama, sawa ni mwanadamu, sawa ina siku, ina wiki, ina miezi, ina mwaka, mimba hiyo itazaliwa na kutoka kabla ya wakati wake, kutokana na uzito wa siku hiyo. Hapo hatujahesabiwa ibadallah. Watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, atazaa yule ambaye alikuwa amebeba kabla ya wakati wake. Si hivyo tu, Allah sema wataranasa sukara wama hum bisukara. Takuja kuwaona watu sasa wamelewa, na ili hali ya kupiga mvinyo kabisa, hajapiga changaa wala hajapiga bia wala la. Uzito wa siku hii. Wama hum bisukara, hawajatumia mvinyo, hawajalewa. Kwa nini? Walakinna adhab Allahi shadid, ni adhabu ya Allahu tabaraka wa taala. Ili watu sasa Allah awakusanye akatulipe kwa yale tuliyofanya. نسأل الله تبارك وتعالى يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن. الحمد لله، الحمد لله، صلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس عباد الله، أخرج الإمام مسلم من حديث أم المؤمنين عائشة صديقة بنت صديق رضي الله عنها وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يؤتى بجهنم يومئذ، يؤتى بجهنم يومئذ لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. اللهم سلم. Asema Rasulullah, hakika siku hii ya Kiyama italetwa Jahannam, na Jahannamu imefungwa minyororo 70,000, na kila mnyororo mmoja utakuwa umeshikiliwa na malaika 70,000. Yajurunaha, wanaivuta Jahannam kuipeleka sehemu anayotaka Allahu tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, fi sahihi Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa arda qala qala sallallahu alayhi wa sallam faminhum man ta'khudhuhu an-nar ila ka'bayn wa minhum man ta'khudhuhu an-nar ila rukbatayhi wa minhum man ta'khudhuhu ila hujzatihi wa minhum man ta'khudhuhu an-nar ila qawaquti. Sallallahu alayhi wasallam anaelezea hali hii baada ya kuwa jahannamu imeletwa ibadallah. Misdaqu qawluhu tabaraka wa ta'ala, wajia yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu adh-dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati.
Sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuwa jahannam imesogezwa na malaika, imefungwa minyororo na kila mnyororo mmoja umeshikwa na malaika 70,000. Sallallahu alayhi wasallama asema kuwa adhabu ya kwanza atakayoipata watu wako ambao moto utakuwa unawafika katika macho ya miguu yao kutokana na dhambi walizomfanyia Allahu tabaraka wa taala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah walitanzuru nafsum ma qaddamat lighad. Sallallahu alayhi wasallam asema kuna wengine moto utakuwa unawafika kwenye magoti yao. Ndo watu tunatembea kwenda kwenye mahshar kwenda kuhesabiwa. Na wako wengine moto utakuwa umewafika katika viuno vyao, wanaenda kuhesabiwa. Emu hisabu, umewatukana wangapi? Umewadhulumu wangapi? Umekula mali za watu wangapi? Umewapiga wangapi? Umemwaga damu za watu wangapi? Umechukua viwanja vya watu wangapi? Nyumba za watu umechukua ngapi? Kuna watu wataletwa moto umewazingira, umewavaa mpaka kwenye viuno vyao. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na kuna wengine wataletwa moto umewafika kwenye shingo zao. Kwa hiyo anapotembea kuanzia chini mpaka huko anatembea kwenye moto wa jahannam. Ayuha nas, hadith ambayo akhrajahu al-Imam Abu Daud fi sunanihi wal-Imam Ahmad aidha fi musnadihi min hadith Aisha aidha radhiyallahu anha. Aisha radhiyallahu anha ذكرت النار ذات يوم فبكت، وكان معها النبي صلى الله عليه وسلم، كانت معها النبي صلى الله عليه وسلم، فبكت عائشة، فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: ما يبكيك يا عائشة؟ فقالت عائشة: يا رسول الله، تذكرت النار فبكيت، فهل تذكرون أهليكم يوم القيامة؟ Aisha siku moja amekaa na Mtume, mara akaonekana nalia na bubujikwa machozi, mpaka Mtume akamgeukia mke wake Aisha, kipi kinakuliza? Aisha mwambia Rasulullah, hakika nimekaa nikafikiria uzito wa moto, uzito wa moto, moto ambao Allah ametuambia kwa siku hiyo, yauma naqulu li jahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid. Allah atakuwa anaweka watu katika moto, anarudi anauliza moto, moto umeshajaa tosha? Moto nao unamwambia Allah, je, kuna ziada? Kana kwamba moto nasema leta bado. Emjifikirie, nitakuwa ni mimi, utakuwa ni wewe. Hal imtalaat wa taqulu hal min mazid, unataka ziada moto, bado hujatosheka. Aisha alipolikumbuka hili akalia. Mtume akamuuliza, mbona walia? Walia sana Aisha. Aisha akamwambia, nimekumbuka moto wa Jahannam ndo nikalia Rasulullah. Lakini Mtume, nakuuliza swali. Swali hili ukiulizwa wewe binadamu wa leo, ukiulizwa shekhe wa leo, ustadhi wa leo, utalitafutia tafutia utafiti, na kwa sababu mke wako nampenda mno, mtoto wako nampenda mno, umpe jibu kinyume na alilotoa Mtume. Aisha muuliza Mtume, je, watu wenu wa nyumbani, wake zenu na watoto wenu mtawakumbuka siku hiyo? Isma'u madha qala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Qala laha kalimatun mujaza, kalimatu haqq wa in kana murra. Alimwambia mkewe neno ambalo ni maneno mafupi tu, lakini maneno ya ukweli, hata kama mtu atachukia ndo ukweli hivyo hivyo. Kwa sababu nana nyumbani ishakumiliki akili, mwisho akikuuliza vipi peponi, utaona mimi niko na wewe mpaka peponi. Hata kama ufanyi matendo mema, hata mkeo kama afanyi matendo mema, mimi nako na wewe mpaka peponi. Lakini msikilize Mtume amwambia Aisha, ya Aisha, amma fi thalathati mawatin Fala yadhkuru ahadun ahada. Sehemu tatu nakwambia mke wangu, haitotokea mtu kumkumbuka mtu mwenzake, ni kila mtu atakuwa analia kwa nafsi yake. Inda almizan, sehemu ya kwanza katika mizan, hatta ya'lama akhafiyu mizanuhu am yathqul. Katika mizani mpaka kieleweke, ijulikane, je, mizani yake itakuwa ni nzito au itakuwa ni nyepesi? Amma man khaffat mawazinuhu, na Allah akasema wa amma man thaqulat mawazinuhu, yule mizani itakayokuwa nyepesi maisha kajitengenezea, na yule mizani yake itakayokuwa ni nzito, fa ummuhu hawiya, ndo makazi yake katika moto wa Hawiya. Mtume akamwambia Aisha, yule ambaye sehemu ya kituo cha kwanza mtu akipimwa mizani yake ikawa ni sawa, huyo kaokoka na nafsi yake. Sasa hapo mtu atakuwa anaiangalia nafsi yake. Wa inda alkitab, na sehemu ambayo tutafika sasa inabidi kila mtu apewe kitabu. Hatta ya'lam aina wudhi'a kitabuhu, afi yaminihi au fi shimalihi au min wara'i dhahrihi. Na katika kupewa sehemu ya kupewa kitabu, hakitokuwa kitabu cha Alamini akapewa Hasan, hakitokuwa kitabu cha Muhammad akapewa mwingine, la. Katika sehemu ya kupewa kitabu, hina yuqalu ha umqra'u kitabia, pale ambapo anaambiwa mtu sasa asomewe kitabu. Wa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Ima apewe kitabu kwa mkono wake wa kulia au apewe kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, kulikuwa hakuna haja mimi nipewe daftari langu, nilikuwa sina haja nipewe kitabu changu. Allah sema wudhi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Watakapopewa vitabu katika mikono yao ya kushoto, mtu ana juta, kitabu gani hichi ambacho hakikuacha hata dhambi ndogo niliyofanya, uzito wa mdudu chungu. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Sehemu hii Aisha hapo akumbukwi mtu isipokuwa anajikumbuka nafsi yake. Thumma qala laha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa 'inda as-sirat. Na katika sirat, sirat ni bridge ambayo watu watakuwa, tutakuwa tunapita katika bridge hiyo ndo twende kuhesabiwa. Na sehemu hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kuna watakaopita mfano wa baruti iliyopiga, ama mfano wa mvua ikitaka kunyesha zile radi zinavyopiga. Kuna wale watakaopita katika hali hiyo kutokana na amali zao, kuna wale watakaopita wanatembea, kuna wale watakaopita wanajiburuta kwa miguu yao kutokana na amali waliotangulizia nafsi zao. Mtume amwambia Aisha, sehemu hii Hakuna atakayemkumbuka mwenzake isipokuwa nafsi yake. Ayuha nnasu ibadallah, yaqulu Allahu tabaraka wa taala ya ayuha alladhina amanu ittaqullah walitanzuru nafsun ma qaddamat lighad. Enyi mlioamini, mcheni na mwogopeni Allah tabaraka wa taala, na muzihisabu nafsi zenu, muziangalie nafsi zenu, mumetanguliza nini mbele ya Allahu tabaraka wa taala, ili amali zenu zikuokoeni na moto wa Allahu tabaraka wa taala. نسأل الله تبارك وتعالى يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت، اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت برحمتك يا أرحم الراحمين.